Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa listi ambayo imetoka jana baada ya tunzo za MTV Base ku happen. Bwana, hizi ni MTV Base VMAs ambapo humu bwana kulikuwa kuna wasanii kutoka Afrika wengi tu walikuwa nominated, na at the end of the day ni kwamba tayari wameisha fanya mchakato wa ugawaji wa tunzo hizo usiku wa kuamkia leo, na niko hapa kwa ajili ya kukwambia baadhi ya wasanii ambao wameshinda tunzo hizo, lakini spoiler alert, nataka nikwambie tu kwamba Taylor Swift ni moja kati ya wasanii ambao wamezikomba hizi tunzo za kutosha, na pamoja na Tyla yule wa South Africa wa Water, na yeye pia amezibeba za kumwaga. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Bila kupotezea muda, nataka nikupe countdown ya wasanii ambao wameshinda katika baadhi ya vipengele ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavitolea macho kwa mwaka huu. Kwa mfano, kuna kipengele cha Video of the Year hapa bwana amechukua Taylor Swift. Taylor Swift yeye ana video yake yuko na Post Malone inaitwa Fortnight, hiyo ndio imechukua. Amewapiga chini wakina Ariana Grande, Billie Eilish, Eminem na SZA. Umeona bwana, alafu msanii bora wa mwaka, Artist of the Year, amechukua tena Taylor Swift, kawapiga chini wakina Ariana Grande, Bad Bunny, Eminem, Sabrina Carpenter na SZA tena. And then katika kipengele cha Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka, huyu anaitwa Sabrina Carpenter amechukua hii tunzo, amempiga chini Beyonce, Jack Harlow, Kendrick Lamar, wimbo wake wa Not Like Us, moja kati ya the best song kwa mwaka huu, Fortnight ya Taylor Swift na Benson Boone katika hiyo category. Lakini pia vile vile category nyingine ambayo watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia ni best artist, best new artist, yani msanii bora, msanii mpya wa mwaka, ambapo hapa amechukua Chappell Roan, amewapiga chini wakina Tyla hawa wa South Africa, umeona. Alafu pia category nyingine ambayo ilikuwa ni very anticipated ni hii category ya best collaboration, yani collaboration bora, ambapo hapo pia amechukua Taylor Swift na Post Malone. Alafu ukija kwenye best pop, yani msanii bora wa pop amechukua Taylor Swift tena, umeona bwana, akawapiga chini wadada kibao akina Dua Lipa nini, wote wamepigwa chini. Category nyingine ambayo watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia ni best hip hop artist, yani msanii bora wa hip hop. Hii bwana amechukua Eminem kupitia wimbo wake unaitwa Houdini, ambapo humo ndani bwana amewapiga chini wakina Drake, Gunna, Megan Stallion, Travis Scott. Umeona wote hawa amewapiga chini katika hiyo category. Best R&B, wimbo bora, yani msanii bora wa R&B, sorry. Hapa bwana amechukua SZA, ambapo huyo SZA yeye amewapiga chini wakina Alicia Keys wa Kongwe hawa, amempiga chini Tyla, Usher Raymond, Victoria Monet na wengine kibao. Alafu kwenye best alternative amechukua Benson Boone. Alafu category nyingine ni ya best rock, wimbo bora wa rock amechukua Lenny Kravitz, amempiga chini mpaka Bon Jovi, mmoja kati ya wasanii ambao huaga nawafuatilia sana, Coldplay, wote Green Day, okay. Hapa kwa kuna best artist, okay. Haya, kwenye best Latin, wimbo bora wa Kilatina amechukua bidada anaitwa Anitta, hata simjui, nilidhania atachukua Bad Bunny, lakini Anitta ndo aliyechukua hiyo category. Lakini ukija kwenye best K-pop, wasanii kutoka Korea sasa hawa wana category yao wenzetu, au vipi bwana, Marekani huko. Huyu ni Lisa amechukua hiyo, ameshindanishwa na Wakorea wengine, amechukua huyo dada Lisa. Sasa best Afrobeats, msanii bora wa Afrobeat. Umeona sasa hapa sasa ndo unakutana na Waafrika, ambapo hapa walikuwa wanashindanishwa ni Tems kutoka Nigeria, Davido, Burna Boy na Ayra Starr pamoja na Tyla, ambapo katika hiyo category bwana ameichukua Tyla. Hii ndo tunzo yake ya kwanza kuichukua. Alafu pia vile vile kulikuwa kuna category nyingine hapa ya best, okay, hii best direction hata hakuna mtu alikuwa anajali. Okay, kuna tunzo nyingine ambayo watu wengi sana walikuwa wanafuatilia ni best visual effect, amechukua Eminem. Alafu pia kulikuwa kuna category nyingine ya best choreography kwenye upande wa kucheza amechukua Dua Lipa. Alafu kwenye upande wa best art direction amechukua Megan Thee Stallion. Umeona? Alafu ukija kwenye best editing, yani kwenye video ambazo zimeeditiwa vizuri zaidi amechukua Taylor Swift. Umeona bwana? Alafu ukija kwenye best trending video, video ambayo ina trend amechukua Megan Thee Stallion. Aha. Haya, kwenye best group, group bora amechukua 17, kuna group inaitwa 17 ndo amechukua hiyo tunzo. Haya, ukija tena kwenye category nyingine Song of the Summer amechukua Taylor Swift ambayo ameshirikiana na Post Malone. Alafu ukija kwenye category ya wimbo, kwenye category za iconic performance amechukua Katy Perry, yani katika performance kali zaidi Katy Perry ndo amechukua. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Tunzo jana zimetolewa na wasanii wamejishindia tunzo zao, na nataka hapa nikwambie tu hapa Bongo bwana, watu wamefuatilia kwa ukaribu sana kuweza kujua pia, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia pia, kuna wasanii kutoka Afrika walikuwa nominated katika category mbalimbali, ambapo tumekuja kugundua kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na of course hata ni kwamba msanii ambaye amechukua tunzo nyingi zaidi na kuwapiga chini wasanii wakubwa kutoka Nigeria ni TYLA. TYLA amechukua tunzo tatu za MTV Base. Umeona bwana, hiyo siku ya jana. TYLA amechukua kama Best African Act, Best R&B na Best Afrobeats. Hizo tunzo tatu zote amezichukua yeye. Ambapo imekuwa ni habari kubwa. Kuna wadau hapa wamekuja hapa wamepost wameandika kwamba bwana, rasmi sasa TYLA amefikia rekodi ya DIAMOND Platnumz kuwa kama msanii mwenye tunzo nyingi zaidi za MTV EMA. DIAMOND naye ameshachukuaga hizi mara nyingi tu, lakini sio zile za Marekani, hizi ni za UK by the way. Tuweke vitu clear. Hizi ni za UK, za Europe yani, sio za Marekani. Marekani anayo Rayvanny peke yake hapa Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla. Yeah, so TYLA usiku wa jana ameshinda tunzo hizo tatu ambapo amemfikia DIAMOND ambaye ana tunzo tatu alizowahi kushinda mnamo mwaka 2023 alishinda moja na mwaka 2015 alishindaga tunzo mbili ambazo zilifanyikaga nchini India. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo TYLA amefikia record ya DIAMOND kwa kuchukua tunzo tatu za MTV VMA kama the way ambavyo ilivyotokea kwa upande wa DIAMOND. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wamereport the same thing wakiwa wanasema kwamba msanii kutokea South Africa TYLA ameshinda tunzo za MTV VMA kwa mwaka huu 2024 ya Best African Act nchini United Kingdom Manchester, ambapo alikuwa akiwania tunzo hiyo na msanii kama vile DIAMOND Platnumz, Asake, Ayra Starr na wengine wengi. Umeona bwana. Kwa hiyo TYLA bwana ndo ameng'aa zaidi katika hizo tunzo, amewapiga chini wasanii wengi tu ambao wana experience ya muda mrefu. Of course huyu TYLA amefanya muziki kwa muda mrefu, lakini hii ngoma yake ya Water bwana imefanya mawimbi makubwa sana kwenye mziki wake kimataifa, yani internationally, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba kinaweza ikatokea kwa msanii yoyote yule kutoka Afrika kwamba akajulikana worldwide kwa nyimbo moja tu. Umeona? Sio jambo la kawaida kusema ule ukweli. Sio jambo la kawaida kuona kwamba ngoma moja inaweza ikampa mtu umaarufu duniani kote kiulaini kama hivyo. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba huyu bidada TYLA kwa ngoma yake hiyo moja tu ya Water alikuwa na deserve kuchukua tunzo zote hizi tatu, na ukizingatia kwamba hii ngoma imetoka muda kidogo najua, lakini mpaka sasa hivi bado inampa maua yake mpaka leo hii, pamoja na wakina DIAMOND kutoa magoma makali kama vile Komasava na nini, lakini bado TYLA anawakimbiza katika upande huo wa tunzo kama hivi. Lakini kitu ambacho tumenoti ni kwamba ili upate tunzo hizi za kimataifa lazima uwe na fan base kubwa duniani kote. Sasa huyu TYLA amepata fan base kubwa sana. Kuna wasichana wengi sana wanamsupport huyu TYLA, na hao wasichana ndio ambao wanapiga kura, yani ndio wapigaji kura wazuri. Nadhani unafahamu hilo, kwa sababu ili uteke game la soko la kimataifa ukipata fan base ya wadada umetoboa. Ndio maana wakina Justin Bieber walitoboa kiulaini sana, wakina Usher Raymond, wakina Chris Brown walikuwa wanapendwa sana na wadada. Sasa huyu TYLA anapendwa sana na wadada wenzie, ndio maana anachukua tunzo kiulaini hivyo. Kwa hiyo DIAMOND naye itabidi afanye hivyo, maybe anaweza akazipata kiulaini. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.